Samia, Samia, Bashungwa, Bashungwa, Cherehani, Samia, Samia, Lukoko kinehe koko, Samia, CCM oye, Nonene oye. Mheshimiwa Waziri, hii mvua ni sehemu ya baraka sisi, inaonyesha ishara kwamba kazi iliyofanywa na mainjinia wetu wakiongozwa na rafiki yangu Injinia Samueli, amepambana sana kijana wetu, lakini pia kwa upande wa Geita Injinia Ezra na timu yake yote, mimi naomba niwapongeze sana Mheshimiwa Waziri. Nimewasumbua mno, nimewatesa mno, nimehangaika nao mno. Nikwambie waziri, hata juzi wakati wa tunafanya kampeni nilimtesa sana Injinia Ezra kutoka Geita. Nilipofika Idahina nikamwambia ndugu yangu mkandarasi wa daraja la Mwabomba anakuja lini? Alipiga simu, wananchi wakiwa wanasikiliza. Injinia Ezra, sisi wana Ushetu tunakushukuru sana. Tunajua daraja hili tumeunganishwa na wenzetu wa Geita, lakini kwa juhudi ulizozifanya linaumiza kwa kiwango kikubwa wananchi wa Ushetu. Mmefanya kazi kubwa, niwapongeze sana mainjinia wote wa TANROADS katika mkoa wa Shinyanga na mikoa jirani ambao umefika hapa. Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana ndugu yangu, lakini pia shemeji yangu kwa kazi kubwa ambayo umeifanya na leo uko katika jimbo hili la Ushetu. Karibu sana na kupongeza sana. Lakini pia niwashukuru sana mkuu wa mkoa wangu wa Shinyanga, mkuu wa wilaya ya Kahama kwa kazi ambazo mnatupa ushirikiano sisi wabunge wenu tulioko katika mkoa wa Shinyanga. Tukupongeze sana na niwakaribishe sana katika mkutano huu. Wamama hawa na vijana na wananchi wananyeshewa mvua hawataki kutoka, kwa mapenzi mema ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikushukuru sana mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga kaka yangu Mabala Mlolwa na mwenyekiti wangu wa wilaya ya Kahama Afande Toma, bila kumsahau katibu wangu wa mkoa wa Shinyanga. Lakini pia kipekee nimshukuru sana mke wangu, rafiki yangu Neema Mgeni, na leo ni siku yake ya kuzaliwa. Na ndio maana CCM oye! Baada ya hotuba hii kuna keki pale shuleni, wananchi wote tutaenda kuila. CCM oye! Mheshimiwa Waziri, kwa sababu muda sio rafiki, binafsi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais katika jimbo la Ushetu. Leo hii wananchi hawa wameteseka kwa kiwango kikubwa mno. Daraja la Mwabomba ambao mwaka jana limepeleka wananchi wetu, leo tumepewa fedha na Mheshimiwa Rais zaidi ya bilioni 3.4 linaenda kutekelezwa na mkandarasi tayari yuko site. Daraja la Igombe la Uroa ambao wananchi wa Uroa walikuwa hawana namna ya kwenda Tabora mpaka wapite Kahama, na pale tuna bilioni 5.1, mkandarasi yuko site. Daraja la Ubagwe Mheshimiwa Waziri, ambapo wewe umeshuhudia pale likijaa pale wakulima hawezi kusafirisha mazao yao. Leo mkandarasi yuko site, Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa bilioni 4.2. Daraja la Uyogo kwa waheshimiwa ambao na kwenyewe ilikuwa ni kero mpakani mwa Mwande, Mheshimiwa Rais na kwenyewe ametupa bilioni 4.1. Na kuambia Mheshimiwa Waziri, kuna daraja hapa Ilangashiga ilikuwa ni mateso makubwa kwa wananchi hao, na lenyewe tayari tuna milioni 630 na lenyewe linafunikwa tu sasa hivi. Mheshimiwa, barabara hii tuliyoipita Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni kilio kikubwa ambayo ina kilomita 124.01. Mwaka jana tulipewa milioni 800, barabara imeshindiliwa, imegurungujiwa kwa kiwango cha kimataifa. Mheshimiwa Rais ametupa fedha za kutosha. Na leo Mheshimiwa Waziri, barabara hii inayotoka hapa inapita Ilangashiga inaenda Bugomba A, inatoka Bugomba A mpaka Burungwa, inaenda Butibu mpaka Nyamilangano, tumeongezwa tena milioni 430 na yenyewe inaenda kukarabatiwa tena. Lakini pia tuna barabara inayotoka Kahama inakuja Ukune, inakuja Nyamilangano, inakuja mpaka Uroa, na yenyewe tayari tumepewa fedha ya ukarabati, barabara inarudishwa upya kabisa. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, katika maeneo yote ambako barabara zako zimepita, Mheshimiwa Waziri, pamoja na fedha hizi zaidi ya bilioni 18, tunakushukuru sana. Mimi nina ombi fupi tu leo kwako. Siwezi kuwa msemaji mkubwa kwa sababu uko hapa ndugu yangu. Maeneo ambako eneo la Uroa hatujawahi kupata lami inayotoka TANROADS. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza huko hapa barabara yetu inayotoka Kahama Inayokuja Nyandekwa, inapita pale Ukune, inakuja Nyamilangano, inaishia mpaka Uyogo kilomita 54. Ikikupendeza Mheshimiwa Waziri, katika bajeti ijayo tukumbuke na sisi tuweze kupata lami angalau wananchi wetu wawe wanafungia ndoa pale hata kupigia picha. Mheshimiwa Waziri, CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Waziri oye! Wamama oye! Mheshimiwa Waziri, ombi langu la mwisho, barabara zinazo TANROADS zote zinapita katika senta zetu, na unavyojua barabara za TANROADS zote zimepigwa moramu ya kisasa, na kwenye senta zetu wanafanya wakina mama ntilie biashara zao pembezoni mwa barabara. Ikikupendeza kwenye angalau kila kale ka senta tukipata angalau hata kalami kakati ili kupunguza vumbi kwa wananchi wetu. Mimi Mheshimiwa Waziri nakukaribisha Ushetu. Mheshimiwa Waziri nikushukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu, shemeji yangu. Karibu nyumbani, karibu Ushetu, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Maweja sana. CCM oye! Naomba sasa wananchi, atakaposimama Mheshimiwa Waziri, ndugu yetu, shemeji yetu, wote mnyeshewe mvua ili ajue kweli mlikuwa na mateso na madaraja yenu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Wabeja sana.